Yes, mambo vipi mwanamichezo? Ni Wilson ORUMA mzee wa Jambia baada ya Kagera Sugar kupata sare mbele ya Young Africa. Wilson ORUMA mzee wa Jambia anasema Kagera Sugar walistahili bao. Kwa nini limekataliwa? Huyu line 1 Joseph Pombe kutoka Shinyanga anaweza kuwa na majibu. Najua muda huu atakuwa anatazama reply ili ajue wapi amekosea. Anajuta kuwanyima Kagera Sugar bao halali kabisa na ushindi mkubwa. Hii ni mbeleko ya chuma kwa Young Africa. Wataifurahia zaidi mwishoni mwa msimu. Fred Felix Minziro Masterclass. Mechi ya Minziro dhidi ya Young Africa siku zote inakuwa na hisia za wapenzi wa muda mrefu, lakini kwa namna Kagera Sugar amezuia hasa ndani ya boksi lao, unapata hisia hata mechi ingechezwa michezo mitatu bado Young Africa wasingefunga bao. Anti football is boring. Kagera Sugar kwenye hii mechi wamefanya vitu vingi vizuri, hasa namna wamezuia kwa dakika zote 90, lakini hii ya kulala uwanjani bila sababu za msingi ni utoto wa kiwango cha juu mno. Zimechezwa dakika 100, lakini kukomesha hii zingechezwa dakika zaidi ya hapo. Fair play Abdalla Mfuko. Katika kundi la watoto wengi kuna mwanaume anaitwa Abdalla Mfuko. Yeye ndiyo aliwanyima yule furubeki wa kulia Galiwango akiwa anajilaza chini bila sababu za msingi. Peke yake ndo aliheshimu mashabiki waliopo Kaitaba na watu waliolipa Azam TV kutazama mechi. Young Africa walikosa Aziz Ki? The answer is yes. Kwa hali ya mchezo ilivyokuwa, ilihitaji nyakati maalum kuamuliwa na wachezaji maalum. Young Africa walipata mipira ya kutenga kwenye maeneo ambayo Aziz Ki angeweza kutumia mojawapo. Ni mchezaji peke yake ndani ya ligi kuu ndo angeweza kujibu na majibu ya namna hii kwa Kagera Sugar wangeshindwa kuzuia. Sio mwanzo mzuri kwa Joseph Guede, ni vigumu kumhukumu kwenye mechi yake ya kwanza tena Kaitaba. Hata hivyo ameonyesha umahiri wake kiasi kwenye mipira ya juu na kuna nyakati alishinda mpira wa kutenga kwa ajili ya timu. Full time Kagera Sugar anaondoka na alama moja, Young Africa anaondoka na alama moja. Ni Wilson ORUMA mzee wa Jambia akichambua bao la Young Africa, lakini pia amegusia Joseph Guede nini amekifanya kwenye dakika ambazo amepata leo hii akicheza kwa mara ya kwanza ndani ya Young Africa akiwa na jezi ya wananchi. Hakika leo mechi ilikuwa too much bowling kwa sababu Kagera Sugar alijilaza sana. Ndiye mchezaji ambaye alithamini kwa nini mashabiki wamelipa viingilio vyao kwenda kutazama mchezo, wakati akimzuia furubeki wa Kagera Sugar kujilazalaza wakati mpira unaelekea kuisha. Yote kwa yote, mpira wa Tanzania bado wanayo safari kubwa ya kufanya makubwa kwenye mechi ili kuepusha kupoteza muda na kuwa na waamuzi bora ambao watakuwa wakifanya maamuzi sahihi, la sivyo VAR zifungwe kila uwanja ambao unatumika na ligi kuu ya Tanzania bara.